Tumepokea malalamiko ya kiasi cha shilingi milioni 46 hivi plus kudaiwa na huyo mkandarasi, ambaye mkandarasi mwenyewe anatoka kwenye kampuni inaitwa Selflink Limited. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumeambiwa ni mtumishi anafanya kazi TANROADS Rukwa, ambaye ndiye msimamizi wa mradi huo. Kwa hiyo ni mtumishi wa serikali. Sasa bahati mbaya au nzuri, madeni haya ni ya muda mrefu, amedaiwa muda mrefu. Kuna deni la mzabuni kama milioni 42 na madeni ya wananchi kama milioni 4, jumla kuzaa milioni 46 plus. Sasa tumefanya jitihada za kutosha. Wakati mradi unaendelea, maana yake huyu mkandarasi, taarifa nilizonazo, alisimamishwa kuendelea na mradi. Lakini akiwa amesimamishwa, maana yake serikali inamlipa kulingana na utaratibu wake pale ambapo ameishia na pale ambapo ameshindwa akapewa mkandarasi mwingine. Sasa pale ambapo ameishia alishalipwa 90% ya fedha imelipwa, kwa sababu asilimia nyingine ya mradi ya uendeshaji, matengenezo ya mradi hakufanya yeye. Kwa hiyo tukaagiza aje alipe madeni yake. Kwa leo tumekuja kusema na nyie wananchi, kutokana na kwamba hali iliyofikia haileti afya katika masuala ya amani na utulivu. Mpaka sasa hivi nimeambiwa kuna gari lake ambalo mmelichukua, mmelizuia na vifaa vyake. Sasa hii hainipi furaha. Siku tatu tu alipe hizi fedha. Ameshindwa kulipa, akajisalimishe kituo cha polisi Rukwa, ili sisi Rukwa watuletee huko aje kujibu tuhuma zake huko. Kwa nini anatuharibia amani na utulivu ya wilaya yetu? Serikali wakati inafanyia kazi jambo hili, na wewe usijichukulie sheria mkononi, kwa sababu kile ulichokifanya cha kuzuia magari, kuzuia vifaa ni kujichukulia sheria mkononi. Sasa ile ni mali ya mtu. Unapoichukua ukaiweka pembeni, pamoja na kwamba wewe una haki, unapoichukua ukaizuia, pamoja na kwamba wewe una haki, unadai hela yako, maana yake na wewe unafanya kosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ile ni mali. Ikiharibika pale, lile litakufa, litaanza la wewe uliochukua kifaa ukaharibu. Kwa hiyo mali hizo ni kuagize Morowasi zichukuliwe zikatunzwe ofisini kwako. Wacha tumkabidhi huyu, kwa sababu ndio walioingia naye nini mikataba. Sitaki zikae mikononi mwenu, maana zitaingia matatizo na nyie mtaingia matatizo.
Mimi nilipewa kazi ya kuchimba kalo ambayo ya kwanza kujenga tenki kutoka chini kwenda juu. Thamani yake ilikuwa 290,000, lakini pesa niliyopata taslimu ni 150,000 tu. 140,000 mpaka nilipewa kalenda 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 mpaka fika stage ya mwisho nikakata lengo nikapata majukumu yangu. Nimefikia stage ya mwisho tukachukua kuja kuchukua gari, watu wakazuia, mimi nilitoa barua kama barua kutoka wilayani.
Niliwadhamini au niliwawezesha kulala mahali hapa gesti ya Kisawani. Wale wakandarasi walilala na wadai 500,000 na fremu walichukua mara mbili hawajalipa 70,000 70,000, na wakachukua baadhi ya vyombo ambao ni madumu ya kuchotea maji na mapipa, yote hawajarudisha mpaka sasa, na wadai 737,000. Yaani tulikuwa tunalishikilia hili gari mpaka tutakapopata hela, lakini sasa kwa maelezo ya mkuu wa wilaya, basi tunaliachilia litakaa kwenye mikono ya mkuu wa wilaya mpaka tutakapopata hiyo hela.